Karibu mheshimiwa.
Eh bwana, nimeshafika.
Ehe.
Kama tulivyoangalia mazingira yako vizuri kabisa huko kote, naona pako vizuri sana.
Sawa. Sawa.
Hivyo tusipoteze muda, tuingie kwenye mahesabu tuone, kwa sasa serikali ina mpango mzuri na wananchi wake.
Eh. Ndiyo. Sawa.
Umesema unamiliki sola.
Ndiyo.
Sola wati ngapi?
15.
Ulinunua shilingi ngapi?
30,000.
Ulipewa listi?
Eh.
Sawa sawa.
Eh.
Kama unavyoona nyumba yako ni ya mabati, sio ya kuuliza.
Ndiyo.
Jiko lako ndo hilo, sola ya kuuliza.
Sawa. Eh.
Mnaishi watu wangapi ndani ya familia?
Tupo watu wanne
Watu wanne ambao ni wewe, ndio.
na mke wangu na watoto wangu wawili.
Ndani ya nyumba leo amelalapo nani? Labda mgeni hajalalapo.
Hamna mgeni hayupo. Eh.
Ndio. Una ndani ya huu mwezi umelala nje ya ndoa?
Na hiyo.
Tunaandika vyote, lazima tuweke kwenye takwimu.
Sawa, ndiyo.
Sawa sawa.
Ah, lakini mama huko asija kana nasikiliza.
Au sijali na najua kwamba ni mambo ya serikali.
Eh. Sawa.
Una mawara wangapi?
Watatu?
Watatu.
Mm.
Umeshawatambulisha kwa mke wako?
Hapana.
Hapana.
Mm.
Watoto wa nje
Wawili?
umeshawatambulisha?
Hapana.
Serikali inawatambua?
Hapana.
Wakiugua wahudumia?
Ah. Ndiyo.
Okay, unamiliki smartphone?
Hamna.
Hamna. Sawa sawa. Uliwahi kuugua ukimwi?
Sasa, yani hapo mnapo maswali mengine mpaka mnakaribia kutukera. Yaani na swala la ukimwi kweli mnaliuliza humo?
Ili tuweze kupanga namna ya kuleta dawa ambazo ziko timamu.
Kwani wewe ni mganga?